Mheshimiwa Mwenyekiti aliyeongoza kikao, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa msimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi kutoka makao makuu, waheshimiwa wagombea wenzangu, waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa na halmashauri kuu ya mkoa huu, na waheshimiwa ma-DC, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu huu wa mkoa, ndugu zangu, na mimi narudia kuwashukuru sana. Nianze kwa wale ninyi wajumbe kwa heshima kubwa mliotufanyia sisi tuliogombea. Tunasema asanteni sana, asanteni sana. Tumekimbizana hapa na mwanangu huyu amenikimbiza kweli, lakini ndio sifa ya Tanzania kwamba ukisema kuna demokrasi maana yake ndani ya chama, hata nje ya chama, ndani ya serikali, ndio maana yake. Naomba niwapongeze sana wagombea wenzangu, na kwa kuridhia kwamba wasimamizi wa uchaguzi wamefanya kazi nzuri na wapiga kura wamefanya kazi nzuri, na ninyi mmetamka, na ndio maana tukasimama hapa na tumesimama kwa zamu. Nawapongeza na waheshimiwa wabunge wetu ambao pamoja na shughuli zao kwenye kamati mbalimbali za bunge, lakini wako waliojitolea kuja kushiriki nasi hapa. Waheshimiwa wajumbe, mkoa huu na bahati kubwa sana. Tuna wajumbe wa kamati kuu wanne pamoja na Mamuya pale ni mjumbe wa kamati kuu ametoka mkoa huu. Lakini ningeanza na makamu wa mwenyekiti Mheshimiwa Kinana ambaye ni makamu wa mwenyekiti wa chama chetu Tanzania Bara. Lakini tuna mwenyekiti wa wazazi wa taifa ametokea mkoa huu. Lakini tuna mlezi wa mkoa huu ni mjumbe wa kamati kuu ambaye ni anatulea sisi hapa. Kwa hiyo hakuna watu wenye bahati kama mkoa huu. Kama hatufanyi kitu, kama hatufanyi mambo yakaenda, kama mkoa unakuwa ni wa vurugu, maana yake tunaibisha viongozi hao wetu wengi wa kamati kuu. Hata huko kwenye vikao watakuwa wanaona aibu na haya saa nyingine. Tunamshukuru sana, nimerudia kwamba tunawapongeza kamati kuu na halmashauri kuu kwa kututeua sisi, lakini na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, rais wetu ambaye kwa hakika anaupenda sana mkoa wetu wa Arusha. Mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi, sidhani kuna mkoa anaotembelea mara nyingi kwa sababu za kijiografia na kwa sababu ya shughuli zilizoko kwenye mkoa huu, ni mgeni wetu kila siku. Kwa hiyo mkoa huu kwa kusema ukweli ulitakiwa uwe kinara wa mambo yote kwa chama na serikali na utulivu. Sasa mimi nimeingia na wakuta wenzangu, wako wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wako watu wa secretariat wakiongozwa na katibu wetu wa mkoa, wako watumishi ambao wamefanya kazi kubwa ya kuandaa mkutano huu, na wao ninawapongeza sana kwa kufanikisha mkutano huu, tangu wale walioko mpaka makarani mpaka mataipisi na waliofagia mpaka mkutano huu kaandaliwa vizuri. Tunamshukuru rais wetu kwamba pamoja na kwamba tunalia, mwenyekiti wetu ameondoka, lakini pia wameona kwamba hakuna haja ya kukaa muda mrefu ili mambo yasichelewe. Sasa mnachotaka kusema ni kwamba mwaka kesho tuna uchaguzi, mwaka kesho kutwa tuna uchaguzi. Naomba tukubaliane kabisa kwamba tunaanza mradi wa kushinda uchaguzi. Tunaanza mradi wa kushinda uchaguzi. Sisemi mengi mpaka kamati ya siasa ya mkoa ikutane, ndio itakayopanga tunafanyaje, kwa sababu tukienda kwenye uchaguzi tukiwa na mgawanyiko na makundi katika mkoa huu tutapata shida. Ni lazima tuchambue kero ambazo zipo zishughulikiwe kiaina, tupatane, tuelewane, tuzungumze lugha moja, chama pamoja na serikali, tuende kwa wakati mmoja. Na tukishatafuta hizo kero tukazifahamu kwa ngazi zote, tutahitaji sasa kushuka kwa wananchi. Mlezi wetu wa mkoa sidhani amesema kwenye wilaya yetu ya Arumeru, mlezi amesema tunaondoka sisi wa mkoani tunaenda kwenye kata, wale wa wilayani waenda kwenye matawi, wa matawi wanaenda kwenye mashina. Ndivyo alivyoagiza, na maagizo ya wajumbe wa kamati kuu ndio utekelezaji. Sitegemei kwamba kuna atakayekwamisha, iwe kamati ya siasa iwe nani, tutategemea kwamba tutakwenda wote Tushuke huko chini ili tuhakikishe tumeshinda uchaguzi tena kwa kishindo, baada ya kupatana, kuondoa makundi, kuondoa kero, na tuwasaidie wenye vitu wa vitongoji na mitaa na madiwani na wabunge kuchaguliwa kwa urahisi, sio kwa sababu kwa mvutano wa namna hiyo. Baada ya kusema hayo, mimi viongozi wenzangu ambao tumegombea na waahidi kushirikiana sana yale mawazo ambayo tulitaka kutumia tujenge mkoa wetu, kama alivyosema msimamizi wa uchaguzi, tafadhali njooni tuambieni, tutashirikiana, tutakwenda. Tunaomba ushirikiano sasa wa wilaya zote, na kwa maana hiyo tufikiri wakati kikao kitakaa, tutakapopanga na katibu tutaelewana, hatutachelewa. Tukichelewa tunajichelewesha baadaye kwenye uchaguzi mwaka kesho na kuendelea huko. Na mimi nataka niombe tu kwamba tusikwamishane wilayani, iwe kwenye kata, iwe kwenye matawi, kila mtu ana namna yake ya kufanya kazi. Tusikwamishane. Tunachotaka ni kushika dola, na kushika dola sio utani, sio ubabaishaji wa maneno, hapana. Tunahitaji kutatua matatizo ya wananchi kule. Na katika hili mimi sikuchaguliwa ninungunike nungunike, hapana. Tukikubaliana twende tukafanye kazi, tulete uchaguzi. Tutamuomba mkuu wetu wa mkoa, tutaomba wakuu wa wilaya, tutaomba wenye viti wa kansa, serikali zile, tutaomba sana wabunge wetu. Tusaidiane kukisaidia chama, tuwasaidie ninyi kuwepo serikalini daima dumu tunapoingia kwenye uchaguzi. Jiandae kwa namna hiyo ya kutembea. Hatuna kazi nyingine sasa, ni kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi na uchaguzi ili tushinde. Na wanaojiandaa ni sisi mkoani huku, ni wilayani, ni kwenye kata, ni kwenye matawi, na sauti hiyo iende. Tutakaa kwenye kamati, tutapanga, na sitegemei kwamba kuna namna ya kukwamishana, hapana. La pili nitaomba kwamba hii migongano ya kusozana sozana, katibu wa tawi na mwenyekiti mnazozania nini? Mtendaji wa kata, sijui diwani na mwenyekiti wa chama na mwenezi na nani, tunagombana, tunagombania nini? Wilayani hivyo hivyo. Sasa tuanze kurasa mpya, tuende mbele ili tupate ushindi. Tuanze mradi wa kushinda uchaguzi. Naomba nirudie kuwashukuru sana, nikushukuru sana na mkuu wetu wa mkoa kwa utulivu na usalama ndani ya mkoa huu, na kwa namna ninavyokufahamu ni mpenzi wa chama chetu na watu wote wamekiri hapa. Tunakuomba fungua milango yetu sisi sasa. Kama tulikuwa tunaenda taratibu kidogo hivi, sasa tutapiga hatua kidogo hivi, tutakimbia kidogo ili tupate uchaguzi. Na wewe na waheshimiwa makada wa wilaya, wakuu wetu wa wilaya, mjue hilo na ninyi huko huko. Tukitaka kukimbia huko mawilayani na waheshimiwa wabunge, hebu ruhusuni tukimbie wote au tuendeni wote tukimbie, kwa sababu hakutakuwepo na namna. Mimi sitanungunika. Nataka tufanye kazi ya chama tuliopewa leo ili tuweze kujibu kwenu ninyi wanachama, iwe rahisi kwenu kuomba kura, kuwapitisha mitaa, vitongoji na madiwani na waheshimiwa wabunge. Baada ya kusema hilo, nawashukuru sana, na sasa nitangaze kwamba tumefunga mkutano. Asanteni sana, nawatakia safari njema. Mungu awabariki.